Uliwahi kumwona mtoto wa mfalme anateseka?
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini wewe uteseke wakati wewe ni mtoto wa mfalme? Kukosa maarifa na ufahamu juu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tukaangalia kitabu kile cha tuliangalia kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Mathayo, ile sura ya 22 na mstari wa 29. Biblia inasema tunapotea kwa sababu hatujui maandiko. Lakini nikuongezee kitabu kingine naomba nikuongezee, kinasema Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia. Wewe hauwezi kuangamia mwenyewe, unaangamizwa. Unaangamizwa na nini? Unaangamizwa na vile vitu ambavyo unaviona, unaambiwa, unaelekezwa. Hivyo ndio vinavyokuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusije mimi nikakaa hapo nikasema unaangamia kwa sababu hujui maarifa. Mimi ndo nakuangamiza wewe. Kwa sababu mimi ndo nimepewa kazi ya Musa kusimama mbele ni kuongoze wewe. Wewe unanifuata mimi. Kwa hiyo unapoangamia ujue aliyekuangamiza ni yule aliyekuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu, mtoto mchanga anapozaliwa anakuwa hata nyoka juu, anaweza akacheza na nyoka, akakamata mende akala, akacheza na vyura, lakini ukimkemea we huyo ni mdudu mkali, manake kuanzia hapo anaanza kuogopa. Ila mtoto anapozaliwa anakuwa hana woga, hana dalili yoyote ya kuogopa. Woga unamtengenezea wewe mzazi. Haleluya. Lakini pia unaweza kumtengenezea ujasiri wewe. Kwa hiyo mtu anapopotea ni kwa sababu hajui, sio hajui maandiko, ameangamizwa. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana ulipokuwa duniani ulipotezwa kuambia kwamba hakuna wokovu duniani, hakuna kuokoka duniani, hakuna Mungu duniani. Na mpaka leo wengine wanaamini hakuna Mungu. Kuna wengine wanamwabudu shetani, wanaamini huyo ndo Mungu wao, walishapotelea huko. Kuna wengine wanaabudu miungu ya babu zao na mabibi zao, na wako huko wanaamini huyu ndo Mungu wetu, na wamepotelea huko. Lakini sio yeye aliyepotea, ila kuna mtu alimpoteza huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapofunguliwa ufahamu, unakuwa na uwezo wa kujua vitu vingi vya Mungu. Unakuwa na uwezo wa kujua neno la Mungu limejaa uzima. Andiko moja linaweza likabadilisha maisha yako yote. Lakini sasa ni jinsi gani hilo andiko unaweza ukalitumia kubadilisha maisha yako? Nilitoa mfano nikasema kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 26 na 27, Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu, akatawale vitu vya majini, vya ardhini na vya angani. Lakini leo ukiangalia hivyo vitu vinatutawala sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu vinatutawala sisi. Nikasema hivi, kama mtu alisema tumiliki, manake lazima wewe kuna vitu ambavyo Mungu amekuandalia lazima uvimiliki. Na una haki ya kumwambia Mungu, ninataka vitu vyangu ambavyo uliniandalia nimiliki. Kitu gani Mungu uliniandalia ili nimiliki? Una uwezo wa kumwambia Mungu. Ndio maana anasema njoeni na hoja zenye nini? Na hoja zenye maandiko hivi. Hoja zenye wasoma Biblia mashiko.
Zenye maana.
Hoja zenye mashiko manake nini? Hizo hoja unazomletea Mungu, wewe unaenda kumwambia Mungu, Mungu naomba nisaidie, sina viatu, ninunue viatu. Wakati kule hospitalini sasa hivi kuna watu inabidi akawahudumie, wewe unahangaika na viatu ambavyo ni vya kuamuru tu. Unahangaika na uji wakati kuna watu kule wanaenda na mafuriko sasa hivi. Hiyo hoja yako nadhani itasikilizwa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu sasa hivi wana mahoja yao makubwa wanapeleka, mko hapa hapa, lakini mwingine ukimwangalia anaomba nywele zake ziote. Mungu, nywele zangu zimegoma kuota. Hiyo ndo hoja naipeleka mbele za Mungu. Peleka hoja yenye mashiko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, ona juzi nimekula matembele, jana nimekula matembele, na leo tena Mungu nibadilishie nyama. Kuna wenzio hata unga nyumbani hawana. Haleluya. Hoja zako ziwe na mashiko. Sio kila maombi ni maombi, mengine ni kelele mbele za Mungu.
Amina.
Sio kila kuomba kuna majibu. Na ndio maana kuna maombi mengine tangu uanze kuomba umekuwa mpaka leo hayajawahi kujibiwa, na kila siku naomba. Badilisha namna ya kuomba.
Amen.
Hoja zako ziwe na mashiko. Kwanza wewe mwenyewe tafakari, hii hoja vipi? Kuna tuhoja twingine unajua tunatupiliwa njia. Yaani malaika akiiona tu anaitupa huko. Hii hoja haiwezi kwenda mezani pa Mungu hii. Hebu iishie tu huko kuiende. Hii sio. Kwa hiyo wewe mwenyewe neno lako unaloliona ndani ya Biblia linawezaje kuleta uzima? Neno la Mungu ni uzima. Na ndio maana hata ulimwengu uliumbwa kwa neno. Alipotamka neno ikawa ikawa. Na liwe anga likawa anga. Na liwe jua likawa jua. Kwa nini? Neno lina nguvu ya kuweza kubadilisha hatima yako. Uko hapa kwa ajili ya neno. Niko hapa kwa ajili ya neno. Neno la Mungu linaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo lazima ubadilishe mtazamo wa kuomba. Sio kila siku gafyeka gafyeka. Badilika, anza kuomba maombi yenye utukufu mbele za Bwana. Ngumu kumeza. Mungu akubariki sana. Naomba sasa leo tuendelee. Nataka leo tuendelee tulipoishia jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba tatu andika watu ulioambatana nao. Namba tatu andika watu ulioambatana nao. Sababu nyingine inayokusababisha Mungu anyamaze kwenye maisha yako, kuna watu wako kwenye maisha yako unahitaji kuachana nao ili Mungu aweze kukujibu, ili Mungu aweze kusema na wewe. Kuna watu lazima waache. Kuna watu ndio wanaokuharibia wewe. Wanakushauri nini? Wanakufundisha nini? Lazima ujitenge na hawa watu ndipo uone mkono wa Bwana. Kama huwezi kumeza, nitakupa maziwa. Maana Biblia inasema wengine wanywe maziwa.
Maziwa yasiyogoshiwa.
Ibrahimu, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 na wa 15, Biblia inasema ya kwamba Mungu Bwana akasema na Abraham baada ya kutengana na nani? Na Rutu. Mungu alimwambia Ibrahimu, toka wewe na mke wako katika nyumba ya baba yako na jamaa yako na ndugu zako, uende mpaka mahali nitakapokuonyesha. Ibrahimu anaanza kukokota na watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, watoto wa binamu na watoto wa baba mdogo, anaondoka nao kina Lutu. Mungu alinyamaza mpaka alifika mahali Mungu alipoona Ibrahimu haelewi. Mungu alichokifanya aliamua kumfarakanisha Ibrahimu na Lutu. Wakati mwingine unapogombana na marafiki zako, wache waende, ni Mungu huyo. Usiseme tu nimepoteza rafiki, kumbe ulikuwa ni mwiba, mwache aende. Mungu anakuletea watu sahihi kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo kufarakanisha na watu wabaya waliokaa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Lazima waondoke kwa jina la Yesu. Leo hii nakutenga nao kwa jina la Yesu. Watakuja watu sahihi waliobeba hatima yako, watakushauri mambo yaliyo mema, watakusaidia na kukubeba katika bahari na maziwa. Lazima uende kwenye hatima yako, hata kama wamesimama wanajifanya marafiki. Leo Bwana anawafichua kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna mazingira lazima ugundue ya kwamba ni kweli huyu ni mtu, ni rafiki yangu ananipa 200, lakini huyu huyu ndo anayeniendea kwa waganga. Shida sio kukupa 200, inawezekana anaenda kwa waganga afu anakuja kutest, umekula sijala, ili akupe 200 umuone ni mwema, kumbe ndo huyo huyo. 200 itakusaidia nini? Achana na 200, lazima upokee baraka za Mungu kwa jina la Yesu. Msikilize Mungu kwenye maisha yako anasema nini. Achana na watu wengine, wengine wamekuwa miiba kwenye maisha yako. Biblia inasema ya kwamba Yakobo alipokaa nyumbani kwa Labani, Labani aliona kibali kwa sababu alikaa na yule mtu alikuwa ni sahihi kwenye maisha yake. Biblia inasema ya kwamba Potifa alipokaa na Yusufu ndani ya ile nyumba yake, Biblia inasema Potifa akaona kibali kwa ajili ya Yusufu mpaka akamweka Yusufu awe juu ya vitu vyote vya Potifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbe pamoja na kwamba Yusufu alikuwa amepewa kazi mle ndani, halikuwa kusudi la Mungu.
Mungu alitafuta sababu ya kumuondoa Yusufu ili aende mahali alipomwandalia, ili aende sehemu ambapo Mungu alikuwa ametarget aende, kwa sababu alikuwa amewekwa. Biblia inasema ya kwamba ukisoma Mwanzo 50:20, oh, ni kweli ninyi ndugu zangu mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema, ili itokee leo kuokoa taifa kubwa namna hii. Kuna wakati mwingine Mungu anakupeleka mahali unashangaa watu wanakuja kusema tutakupa kazi hapa, kumbe wanakuzuia usifike mahali ambapo Mungu amekuandalia. Mungu aliamua kutafuta sababu ya kwamba huyu mtu lazima nimfarakanishe aondoke hapa, maana mimi sijamwandalia kwa ajili ya kukaa nyumbani kwa Potifa. Nimemwandaa Yusufu ili aende akaokoe ndugu zake, maana liko janga la njaa linakuja, maana iko mateso yanakuja. Nani atakayesimama? Na mimi nataka Mungu wangu atambulishwe ndani ya Farao, atambulishwe ndani ya mji wa Misri ya kwamba yuko Mungu aliye hai. Kwa hiyo hawezi kukaa hapa. Akamwandaa mwanamke mrembo aitwaye Potifera. Haleluya. Akamuondoa Yusufu kwa njia mbaya. Ndio maana Biblia inasema mengine yanakuja kama mabaya, kumbe ni mema. Mengine yanakuja kama mema, kumbe ni mabaya. Kwa hiyo kuna nyakati nyingine, angalia watu unaoambatana nao, watu unaozungumza nao, marafiki zako. Ukitoka kwenye hili kusanyiko la wenzenu hapa, ukitoka kwenye huo mlango kule mtaani kwako, kule mtaani kwako, kule Ipuli unaongeaje? Ukiwa mwenyewe kule Kariakoo chini unasemaje? Unakaa na kina nani? Kutwa nzima wanakuambia nini? Siku nzima kichwani kwako inaingia nini? Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Tuache la Kristo kwanza. Hata wewe hapo ulipo ukisikiliza tangu asubuhi mpaka jioni, Dangote Dangote Bongo Flava, ikifika usiku kichwa chako kinaimba Bongo Flava.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo hata maisha yako asubuhi mpaka jioni umekaa na wenzako wanajadili tu habari ya kwamba tukaibeje, tukamate waume wa watu vipi, tukamate vipi, tupateje, tuishije. Unashangaa ndo mambo wanayojadili tayari na wewe linaingia kichwani.
Ni kweli.
Wanakuzuia usiende kwenye kusudi la Mungu. Lazima leo Mungu akufarakanishe na hao watu kwa jina la Yesu. Mungu akupe watu sahihi wa kukupeleka. Kuna wengine unawakataa marafiki kwa sababu hawanazo, lakini ushauri wao unakupeleka kama mahali fulani. Unawakataa wale rafiki zako kwa sababu huyu rafiki hawezi kunisaidia chochote, lakini ngoja nikwambie, iko misaada ya zaidi ya hiyo unayotarajia wewe. Liko neno ndani mwao. Yusufu alikuwa ni mtu wa gerezani, lakini aliweza kumsaidia Farao, akamwambia ngoja nina neno, mpaka Farao akasema ya kwamba tupate watu wapi mtu mwenye hekima kama huyu, na nitamweka awe juu. Oh, ile sura ya 40:41 inasema ya kwamba kwa neno la Yusufu nchi yangu itatawaliwa, kasoro tu mimi. Maana yake watu wote wa Misri watakuwa chini, mpaka wale waliotaka kumbaka, mpaka wale waliomweka juu, wote leo wanatakiwa wawe juu yake, chini yake, awatawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu Mungu alimwambia toka uende, toka nenda. Ibrahimu yuko na Lutu. Oh, mtoto kaka yangu amefariki, Harani amefariki, kwa lazima niende na huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ameenda na mwiba, amefika kule Mungu akanyamaza, Mungu haongei. Amekaa kwenye ardhi ambayo Mungu ndo alikuwa ametakiwa ile ardhi aipokee iwe ya kwake, miliki ya milele na milele, lakini Mungu amenyamaza, haongei chochote, yuko kimya. Mungu alipogundua kwamba huyu hajanijua bado, akawatenganisha hao watu. Alipomtenganisha, ule mstari wa sura ya 13 mstari wa 10 anasema,